Mko ready? Okay, ladies and gentlemen of the press, today on behalf of the family of developers, I'm a spokesman for the developers. First of all, I would like to say a big, big asante sana to Abdul Samad, the governor of Mombasa, and his team. They have done an excellent job. Intergovernment agencies, especially Mr. Gitau, Mr. Wakoli from National Disaster, the Army, and of course, the wananchi. Read a brief statement from the developers, and we are really, really happy that this thing has come out without any casualty. So as the developers of this project, we would like to reaffirm that from inception, we strictly adhere to all legal and regulatory requirements. This included obtaining full approvals from the Mombasa County and NEMA and NCA. At every stage, I want it to be underlined, the project was carried out in accordance with the required documentation, permit, and compliance protocols. The construction process was under continuous supervision. The Mombasa County Department of Planning and Housing conducted regular inspections of the site and reviewing the structural and architectural and engineering works to ensure everything was aligned with approved plans and construction codes. From the technical standpoint, we went above and beyond prescribed standards. I want to underline this. We went above and beyond the prescribed standards. For example, where the structural design was specified a steel bar of D20 bar, we actually upgraded and we put D25 bars, providing enhanced strength and greater resistance to stress in critical load bearing of the areas of superstructure. Despite our best efforts, rigorous planning, and substantial investment in quality, the building experienced an unfortunate and unforeseen event, sliding downward by one floor and developing a tilt. This was not due to structural inadequacy, but rather an unexpected geotechnical shift in the act of God, beyond human foresight and control. We are deeply saddened and disheartened by this outcome. After investing a significant fortune, both financially and above all emotionally, it is painful to witness such a setback. It is a moment of great distress for all of us involved. We humbly ask you for understanding, support, and prayers. This is a challenging time for everybody, for the developer, for the county, for the country, and for the neighbors and wananchi of Mombasa. We need your prayers. Let's all hold hands together and pray. We would like to extend our heartfelt gratitude to all emergency response teams, Kenya Army, members of Muslim Kumbar Jamaat who stood day and night, volunteers, Governor Abdul Samad. Abdul Samad, thank you so much, my brother. You have shown your exemplary leadership. Staff of Mombasa County and multi-agency personnel who swiftly and selflessly responded to the situation. Your professionalism, all of you who are involved, your professionalism and courage and commitment have been invaluable during this difficult period. A special thank you goes to the security teams on the ground whose dedication and coordination and vigilance help maintain order and safety and calm all the times. Asante sana, police and security. We also sincerely thank The neighboring residents, majirani, thank you so much. And the businesses which were affected for their patience, support, and resilience. Tragedy. Your understanding and cooperation have been a pillar of our inspiration and strength for us to navigate this crisis. As we now proceed and the building is now demolished, we earnestly pray and urge that it is carried out with the highest level of safety, professionalism, and care, protecting both the workers involved and the surrounding community. We remain committed to standing strong, learning from this experience, and upholding our responsibility as developers dedicated to safety, integrity, and transparency. Thank you also, the press. You guys have actually shown what is there, and I'm so happy no casualties have been done. But I don't want tomorrow, I don't want any threats from any institution of government, especially once we have done this, we will sit down with county government and we will sort out everything possible. If there's any neighbor which we need to talk, if it's really aggrieved or this thing, let us talk in humanitarian, because tayari mandugu zangu wako hospitali, and once they are in hospital, we are there to support here. We need prayers. Mtu kama ameumia, ni wale developers ambao hawana hatia. So naomba tu press, let us do it in the right way and let us not harming anybody. But the only thing is, I'm not going to accept any threats from anywhere. Let us sit down. We are human beings. I am a leader. As a spokesman of this family, let people come and we talk on the board. Thank you so much.
Supposed to be a 6-4-story building. Can you address?
I confirm, and I confirm. When we were told to put kokoto, let me not go all the six, of 600 millimeters, we have the certificates and we put 1,000 millimeters. To put Y20, we have put Y, to put Y30, we have put Y35. Now, we had already applied for 6 floors. You are right. But at the ground floor level only when we are doing basement and we have a certificate to confirm, there's nothing we are hiding. We got an approval for 4 more floors, which is there. So there should be no speculations. There is nothing ill will. Hakuna kitu tumefanya kinyume. Any questions?
Kwa hivyo unasema kwamba county government iliwapatia
If the press wants everything, there is nothing to hide. Tuko na kila kitu. So in case anybody wants this thing, we can make a file and we can produce it. No foul play, my brother.
Developer, how the building working? Ilikuwa inagharimu pesa ngapi?
Around 300 to 350 million shillings. No insurance, nothing. Luckily, hakuna pesa ya mtu ya flat hapo. Mwenye ghorofa ametumia pesa yake, na mimi nataka kuambia wananchi, ametumia ni sawa, lakini amechukua loan. So muombe hii bado hasara ina nini, mambo ya Mungu, but 300 imekunywa maji sio muhimu. Hata developers wakasema Sumra, wacha tuangushe hiyo building, hatutaki, ni hasara, lakini ni mtihani kutoka ni ya kila mtu.
Sima kilichoangusha si building.
Hapana, hapana, tulikuwa na kisima tuliponunua hiyo plot, kisima ilikuja na plot. Hata kisima haitumiki, ni plot ya zamani. Wajua hapo uangalie nyumba zote ziko na kisima. So tutakaa chini wote, mnamjue kama building mpya inajengwa, hiyo mvua ilikuja kali, so maybe ni maji. So hata we are failing to understand. Mtu hawezi kuweka milioni 300 karibu imeisha na ataangusha. Tafadhalini tusiweke lawama. Kisima tulikuta tukinunua plot na haitumiki, so tusiweke lawama. Alitema niliambia na nitawapatia hiyo statement.
Information kind of.
Mimi nimesema ni act of God. It was beyond human control. Kama ingekuwa kwa control yetu tungefanya. Baada ya kuweka hizo chuma nono, baada ya kuweka hiyo na ikianguka, mimi nimesema tumeshukuru Mwenyezi Mungu. Hii ndio ilisababisha. Hii sasa sio wakati ya kutuwekea lawama kwa mtu. Hatulaumu mtu. Mwanzo county government, police, kila mtu.
Tuendelee, maisha yaendelee mbele bwana. Yule mtu ameumia, wacha kidogo apone na kidonda.
Lakini kuna watu wanasema huyu mwenye nyumba anafaa ashikwe.
Si ndio mimi niko hapo nishikwe? Si nishikwe? Mimi boss, mkija Nairobi bwana, magorofa zinaanguka juu ya watu na tunatoa maiti. Si jameni, simuone hata hakuna maiti, tushukuru Mungu. But hii mambo ya kushikanisha na nini isikue ni sababu ati mtu amefanya deliberate jameni. So kama nikushikwa, niko tayari nishikwe. Nitapambana bwana.
Mlikuwa mmeweka estimation ya kufungua ghorofa lini? Completion.
It was completion was supposed to be in August, July, August. Ni mambo ya Mungu sasa. Asanteni bwana.
Kwa kwanza alisemaje?
Njoni, njoni site fast. Fast.
Sikia, weka pale.
Gavana huwa! Gavana huwa! Gavana hu!
Ndo tuweze kuhakikisha kwa everything is just taken. So immediately you start making arrangements for all the trucks ziwe ziko ready on the periphery. Wakipeana go ahead, immediately tunaanza kutoa hii. But congratulations to all of you. Thank you very much. Brigadier mimi.
Main house.
Nyumba imeachiwa mahali inafika.
Perfect.
In fact, ile the lighthouse hiyo ndo perfection. Because kila imebakia intact.
Hiyo hakuna kitu imefanyika. Intact. Hospitali is very intact. Even the pillar.
Tushukuru Mwenyezi Mungu. Let us now try and get the civilians back. An hour or two call, niambie watu waregee majumbani. Have we opened the bridge?
Kirumba, tunaweza fungua bridge
In the area to be cordoned within the necessary time.
for clearing.
So far we've not received any call of any casualty. Yeah? Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu,
Hospitali iko intact.
we are good.
Tuliwaraukia saa 10.
Mungu mbele. Ule mlipuko, maandalizi yote yameweza kuwekwa na kukamilika mpaka sasa. Angalau 90% na ya wale ambao kwamba tulikuwa tunataka watoke katika maeneo yale, na ni hilo peke yake ndo tunalisubiri ya kwa watu waweze kutoka. Tunashukuru na kuwaambia wale ambao kwamba waliweza kusikia mwito, lakini wale ambao kwamba walobaki, hatuyafanyi haya kwa jambo lolote jingine. Lile dhiki ambalo kwamba lilioko la kutoka nje ya sehemu yako ya hifadhi ya nyumba ama sehemu yako ya biashara kwa muda wa masaa ni bora zaidi kuliko sisi kuanza kutafuta majanga mengine. Hatutaki tuwe na operation ya kuanza kufanya search and rescue. We simply want to have an operation to make sure ya kuwa hili jumba liweze kuangushwa kwa usalama. Everything has been prepared closely with the national. Haiwezekani kama hatutofanya kazi pamoja. The army has legally been deployed to be able to assist katika program hii. We've been working with the county commissioner na timu nzima ya administration, together with the sub-county administration ya serikali. We've released the community health promoters, wamezunguka door to door. We've come up with a very, very intense media campaign. Tumewaelezea watu, at least everyone knows where they're not meant to be at a specific time. Preparations are ready. Coast General has already been evacuated. It is now a zero person inside the Coast General. Equally, we have made sure that Mvita, Port Reitz, patients wengine wameenda huko, but for in the unfortunate event of emergencies, we have 17 ambulances stationed across different areas. We have enough fire trucks that are already stationed within different areas, and in a very, very calculated way, watakuwa wanaingia katika ile scene baada ya mlipuko ili kuhakikisha kwa zile vumbi ziweze kutulia. We also have the team from the national government, and independently they're going to give us a report. We already have a preliminary report of what caused this issue, and you can be rest assured that action will be taken on those particular individuals or organizations that caused us to be in this place. I do not want to dwell much on that because the final report will be done after the debris has been cleared for us to see the foundation inside, but we already have a preliminary report. But right now what is at hand is to make sure that we do this in the safest way possible. We have taken all necessary precautions. We have done whatever needs to be done. And we're just asking everyone, tunamwomba na tunamsihi kila mmoja, narejelea tena ya kuwa ile starehe na raha ambayo kwamba uko nao kukaa katika sehemu yako ya nyumba kwa muda wa masaa hai halisi yale ambayo kwamba yatakayoweza kutokea kiwango fulani kwa mita, na hii ni based on international protocols na best practices.
Advised by the military, kiwango fulani, ikiwa uko katika sehemu ile, basi kupatikana hai itakuwa ni ngumu, utapatikana kwa vipande. Kiwango kingine, mwili wako utakuwa tayari ikiwa haujaumia na vipande vya mawe vitakavyopiga, basi mapafu kuathirika zaidi, hususan watu wazima na watoto, masikio kuweza kupata matatizo kwa sababu ya ile sauti kubwa. Wakati wowote sasa hivi tutafunga bridge pia vile vile pande hii na pande hii, na hatusemi ya kuwa structural integrity of the bridge will be affected. Bridge iko firm na imekuwa calculated, haitoweza kuathiri ile bridge. Hata majumba katika maeneo yale hayatoweza kuweza kuathirika. This is a very, very calculated demolition. It is what is done, and there was no other way. We took a bit of time till we got to this decision. Kuanzia ile siku hii jumba lilikuwa linaonekana kwa litaanza kutoka to national, including the army as well, and there was no other way for us to be able to bring this down except through the system that we're using today. Kuna na siwalaumu moja ni tofauti. Ni ikiwa kwa takriban watu ambao kwamba wameweza we are looking population ile ambayo kwamba sio kulala peke yake, lakini kutoingia katika Old Town na population kutoingia katika ile ward ya Tononoka is about 60,000 people. So if a good amount of those people are out, ni wale wengine ambao kwamba wamebaki kidogo katika majumba. Ningeomba tu, huu si wakati wa ukaidi, huu si wakati wa kusema ya kwa ndio tumetengeza. Ni afadhali ikifika jioni munikejeli ya kwa hakuna lolote lililotokea, kuliko ikifika jioni tuanze kuwa na lawama ya kuwa tuliambiana lakini hatukusikia. Narejelea tena, ni afadhali kwa sababu nia na madhumuni ni kwa athari isiweze kufika katika maeneo yale ambayo kwamba tunawatoa watu. Hiyo ndio nia madhumuni yetu. Lakini bomu likipiga, jiwe peke yake likikugota na hauna ile protective gear, jiwe peke yake dogo likikupiga katika kichwa, unaweza kuwa ni story nyingine sasa. So ni afadhali, na naomba Mungu ya kuwa ikifika jioni iwe wale wachache ambao kwamba walikuwa na kaidi waseme ya kuwa tulisema, hakuna tujua wazi ya kuwa ile kazi iliyofanyika ili pasiwe na lolote, kuliko ikifika jioni la Mungu liweze kutendeka tuanze kuzungumza lugha nyingine. Nawasihi na nawasihi tena, haya ni mambo ya masaa peke yake. It is only about hours, and after we are through with this, kila mmoja atarejea katika majumba yake with the power ya kuwa baada ya muda kila kitu kishaweza kutulia, stima zitaweza kurejeshwa katika majumba. Our teams are ready kuhakikisha ya kuwa kuanzia kesho evacuation of the debris will be done, and our teams are ready kuhakikisha kwa baada ya debris kuweza kutolewa, immediately we're going to city in that area. Watu wasio na wasiwasi ku show itaweza kuathirika ikizi tatu zile ambazo kwamba the very our debris people is the noise wave any explosion is going to be will be not want you. Some of the media personnel went to some buildings that had even been shut very well to know, because you, so we will know. Let us not get there. I love you enough for me to say that I want to be recorded by yourself in the evening.
Nitawapenda na nitawasihi tena, there'll be drone shots that have been done together with the army and the county government, and those will be shared to the media houses once everything is settled. It is better we provide you with those shots kindly. Lakini kanga si tuangalie mambo ya uhai mwanzo badala ya kuangalia mambo ya tamata. Sasa I think unaniuliza swali potea. Nimezima alama and by the connected Avindi if all goes well, na kwa haraka watu wakitoka ndo I believe all before the end of the nyumbani kwake mwenye kutabasaweza kutengeza kukejeli watengeze kuliko kutepeana pole. Sijui kama tume
The floors be brought like down.
It's a control number of deton to be put, not get into the exact whether the flow will be, the weight is in such anguka lianguke kwa direction. Up paka champa tafadhali, tafadhali wapenda